Asilimia kubwa ya mashabiki wa Bongo Flava wanafahamu kabisa kuwepo kwa mgahawa wa chakula wa Shishi Trump Food unamilikiwa na msanii wa kike wa Bongo Flava, namzungumzia Shishi Baby, Mama Sam Food na vitu kama hivyo, au vipi? Wajanja wote wanajua hiyo, au vipi? Lakini ushawahi kujiuliza kwamba mgahawa huo uliopo Kinondoni pande za Block 41 utakuwa umeajiri watu wangapi? Unawalipa kiasi gani? Na Shishi ametumia mtonyo kiasi gani katika uwekezaji? Bila shaka utakuwa unajiuliza hivyo. Kwa niaba yako nimeamua kumuuliza Shishi Trump kupitia 255.
Kwanza nikwambie namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoa ajira pia kwa watu. Unajua hawa wafanyakazi wangu wana familia pia. Na nimetoa ajira na wahudumu 6 wa hapa, kaunta mmoja, wafanyakazi wa jikoni watatu. Wangapi hapa? 10. Nina walinzi wawili wa Masai, wako wawili. Kwa hiyo na wahudumu 10 na wafanyakazi 12. So mimi kama mimi Shishi naweza nikajivunia kwamba na niwe tu somo kwa watu wengine kwamba ninafanya biashara lakini na hudumu na ninatoa huduma, I mean, ninatoa ajira kwa watu tofauti. Of course. If kama mtu alipo vizuri kuwa hapa 200,000 kwa wafanyakazi ambao wanahudumia hapa. Hapo ukiachilia mbali usafiri, kula atakula hapa, mavazi atakutana nayo hapa, yeye anapata hapa nauli yake na hela yake ya mwezi. Did you understand me? So I have 12 people here and Shishi Company and me Shishi, mimi ni malkia nguvu. Tuache utani 20 million. I mean, kulipa kodi hapa ni milioni 7,600,000 kwa mwaka, kununua vinywaji ni milioni 15 na zaidi, ndio nilichokiwekeza. Kwa hiyo nimelifanya 20 million. Lakini kabla ya 20 million nilianza na mtaji wa shilingi 150,000 nikiwa nyumbani. Nafanya biashara nyumbani. Unajua, lakini si nilianzia hii kazi nikiwa nyumbani, eh? Nikaanza kuitengeneza, kuimaintain ikiwa nyumbani kwangu. Lakini nimepata sehemu nimefungua hapa. Hii ni kwamba kwa sababu naamini ninachokifanya na nakipenda nakifanya.